Ahlan wa sahla wa marhaban bik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Africa TV2, uhali gani? Karibu katika matangazo moja kwa moja na kujia kutoka hapa katika studio za Africa TV ghorofa namba 9 mkabala kabisa na City Mall. Anayokaribisha hapa ni muungwana Ayubu Mgema. Nikukaribishe katika dakika 60 ambazo tunakwenda kuzitengeneza ndoa zetu. Mimi hapa nasema hii ni mahakama ya ndoa. Kama ambavyo unafahamu, tunawaleta mashehe wana saikolojia mbalimbali kuja kutibia ndoa zetu. Lengo tufikie malengo ya ndoa. Ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 10 2025, sawa na mwezi 24 25 Rabiul Awal mwaka 1447 Hijiria. Karibu sana tukue pamoja leo. Walilahi alhamdu, tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na miongoni mwa mashehe vijana ambao wanafanya vizuri katika mitandao ya kijamii na bila shaka ni maarufu machoni mwako, miongoni mwa mashehe vijana ambao walilahi alhamdu wanaipigania dini hii ya Uislamu kwa hali na mali. Si mwingine ni Sheikh Ahmad Kandauma almaarufu Kandauma, wengi tumependa kumzoea kumuita hivyo. Tutakuwa naye hapa kwa dakika 60 na leo kuna jambo zuri sana ambalo tunakwenda kulizungumza. Wapo wapi wanawake ambao wana kipato kikubwa? Naomba mkae hapo kwa kutulia. Lakini wapo wapi wale wanawake ambao ukoo wao ni maarufu, majina yenu ni makubwa mjini? Basi ukae hapo kwa kutulia. Wale wanaume wenzangu ambao kumekuwa na changamoto katika ndoa zetu kwa sababu wanawake wana kipato kikubwa, basi leo wanawake hao tumewafikia. Tunakwenda kuangalia changamoto za ndoa kwa wanawake wenye kipato ama wanawake wenye nasabu maarufu. Hili ndio ambalo tutakwenda kulizungumzia, lakini awali yoyote nimpe nafasi Sheikh Ahmad Kandauma aweze kukusalimia, alafu moja kwa moja tuanze kujikita katika maongezo yetu. Sheikh Ahmad, karibu sana katika studio zetu, nimefurahi kuwa nawe leo hii, lakini nikupe nafasi wasalimie vipenzi vyako ambao sasa wamekaa kwa ajili ya kutazama.
Naam.
Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi wa yukafi mazida wassalatu wassalamu ala nabiyi lhadi ila siratika almustaqim Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Niwaamkie kwa salamu ya kheri kabisa, salamu ya baraka kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia namshukuru Allah kwa fadhila zake na utukufu wake, lakini pia namtakia rehma nyingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Bara karibu sana. Baada ya mukadima huo mzuri, tumefurahi kuwa nawe leo hii. Sisi tunakuona tu mitandaoni kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, Allah akulipe kheri.
Ndio. Allahumma amin kwa sote.
Tumeona tulizungumze hili, kumekuwa na changamoto kubwa sana.
Ndio.
Kwanza sasa hivi Sheikh Ahmad, kuna ule utaratibu wanawake wenye pesa wanakuambia hawaitaki ndoa kwa sababu wanajiona yeye ana kila kitu ambacho anaweza kukifanya. Uislamu unatuambiaje kuhusiana na ibada hii ya ndoa, na vipi huyu ambaye ana kipato na akajiweka mbali na ndoa, Uislamu unatuambiaje? Tuanzie hapo alafu tuingie sasa katika mazungumzo yetu.
Ikiwa kama ameamini na kujua kwamba yeye ni Muislamu, alafu akaamini ya kuwa kwake na pesa, kwa maana ya kipato, kwa maana ya mali, akaamini ya kuwa sina haja tena ya kuolewa, kama ni usafiri ninao, kama ni nyumba ninayo, lakini pia kama kazi nzuri ninayo au biashara nzuri ninayo, na nina mtaji wangu, nikitazama kule kwenye akaunti yangu benki nakuta kwamba muamala unasoma wa maana kabisa. Kwa hiyo siwezi nikashughulishwa mimi na jambo ile la ndoa. Inawezekana kwenye fikra yake ndio hiko hivyo, na wengi wamejengwa kwenye tafsira hiyo kwa hivi sasa dunia tuliyokuwa nayo. Mimi nimwambie, lau kama ataamini kuwa yeye ni Muislamu ambaye ametamka shahada, akaamini kuwa yeye ni Muislamu kabisa katika moyo wake, basi akilikataa jambo hilo la ndoa, manake amemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manake inawezekana kuna mtu leo ameshatoka kwenye Uislamu lakini hajui. Kwa nini ametoka katika Uislamu? Kwa sababu anakataa jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakubali majambo mengine ambayo ni machafu ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa maanake huyu kimsingi, maanake ametoka katika Uislamu, na kutoka kwenye katika Uislamu ni kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wapi nitatoa ushahidi? Nitatoa ushahidi ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza hawa masahaba, walikuwa ni watatu katika ile hadithi inapakaniwa katika sahihi ya al-Imamu al-Bukhari, lakini pia katika sahihi ya al-Imamu Muslim imekuja katika riwaya mbili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba wale walikuwa watatu, wanaelekezana na kuambizana kwamba bwana, mimi siwezi kuoa. Mmoja anamwambia mwenzie, bwana, mimi sina hawa, sina matamanio mimi.
Kwa hiyo sina haja mimi ya kuoa.
Mm.
Yani jambo la mke, ndoa litanishughulisha, nataka nimche Mwenyezi Mungu, kwa hiyo sina matamanio hayo.
Mm.
Akatoa ushahidi kupitia akili yake. Mwingine naye akaambia, hey, wewe nawe vipi utakuwa? Mwingine akaambia, bwana, unajua mimi nasimama sana qiyamul laili, kwamba mimi naswali sana.
Mm. Mm.
Na akastadili kwamba bwana, sharaful mu'min qiyamuhu billail, yani utukufu wa mu'min ni kusimama kwake qiyamul laili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sishughuliki na jambo lolote, mimi mchana na swali, maanake na usiku nasimama qiyamul laili.
Nasimama.
Kwa hiyo yani sina jambo la mke aliwezi kunishughulisha.
Mm.
Huyu ni wa pili. Watatu akaambia, bwana, mimi mwenzenu nafunga. Kwa kufunga kwangu mimi natumia utaratibu wa sunna Nabii Allah Daudi, Mtume alituelekeza kwamba ninafunga siku moja, siku ya pili natulia, siku ya tatu nafunga.
Mm. Mm.
Maanake hili jambo halitokuwa linanipa mushkeli mimi katika maisha yangu, siwezi kuoa mie.
Mm.
Wakati wanayozungumza maneno hayo, Mama Aisha anawasikia radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Alipowasikia punde si punde anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mama Aisha akamwambia Rasulullah, wale mabwana wanasema hawataki kuoa. Kila mmoja akatoa ushahidi wa. Mtume akawatafuta akawaambia, bwana, mna nini nyinyi mlikuwa mbishana, nini shida yenu? Bwana Rasulullah, sisi hatuwezi kuoa. Kwa nini? Kila mmoja akatoa hoja zake, alafu Mtume akawauliza, man atqakum, nani mcha Mungu kati yangu mimi na nyie? Yani mimi na nyie nani mcha Mungu?
Mm.
Akamwambia, wewe Rasulullah, yeye ndo mcha Mungu. Ala, mimi nimeoa sijaoa. Ah, Mtume umeoa. Na swali usiku, swali usiku, unaswali. Unafunga Jumatano, unafunga, nafunga. Mimi na nyie nani bora?
Mm.
Maanake mimi si ndio bora?
Mm.
Mbona mimi nimefanya sunna hii?
Mm.
Ndio Mtume akawaambia, an-nikah min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni.
Mm.
Ndoa ni utaratibu wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani ndoa ni jambo langu mimi.
Mm.
Yoyote ambaye atakayekataa utaratibu wangu mimi si katika watu wangu mimi. Manake unakuwa umemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana nikasema na nitaendelea kusema, aliyokuwa na fikra kama hiyo ya kusema kwamba hataki ndoa, manake amemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake amekataa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, shukran kwa utangulizi huo, na Allah kuhifadhi sana.
Asante.
Sasa kuna hawa wanawake ambao wana kipato shekhe, na wapo ambao ukoo yao ni maarufu.
Allahumma amin.
Mathalan ukoo wa Kandauma tumesema ungekuwa ni maarufu, wao wangetumia cheo hiko.
Ndio.
Na wapo wanaume ambao wanaoteseka kutokana na umaarufu ama kipato cha wanawake. Kati tumefundishwa, mmetufundisha mashekhe kwenye kuoa mambo manne, moja la mali lipo, tuwaoe wanawake kutokana na mali zao.
Ndio.
Lakini shekhe, kuna watu wanateseka sana. Hili limekaaje kwa mafundisho, na kwa nini wanawake wa sasa wapo hivyo, na tiba yake ni nini? Tufanye nini? Sababu sasa hivi kuna ndoa mwanamke ndio mwanaume kwa maana ya maamrisho, kwa sababu ana fedha, afu kuna mwanaume mnyonge kwenye ndoa kwa sababu hana.
Moja ya jambo ambalo wapo, nitakaa kwenye hatua zote mbili.
Naam,
Nitakaa kwa mwanaume na nitakaa kwa mwanamke.
sawa.
Na nitaanza kwa mwanamke. Na kwa nini nitaanza kwa mwanamke? Naanza kwa mwanamke kwa sababu wanawake wengi sana kwenye dunia ya sasa wamekuwa wakitumia sana lugha hii kwamba mbona kila likitokea jambo tunasemwa sisi, yani anasemwa mwanamke tu.
Mm. Mm.
Hujafahamu, hujamuelewa mwanamke ni nani. Inawezekana wewe mwenyewe mwanamke hujajitambua wewe ni nani.
Mm.
Uislamu umempa sharafu kubwa sana, umempa utukufu mkubwa sana mwanamke. Yani lau kama mwanamke angetambua thamani yake, angetambua nafasi yake kupitia Uislamu, dunia yote ingekuwa salama. Dunia leo unaona imeharibika ni kwa sababu wanawake hawajajua thamani yao kupitia Uislamu. Maanake hawajakaa chini kuusoma Uislamu. Mwanamke ilitakiwa, yani mwanaume yoyote, ikiwa wewe umefanywa ni sehemu ya kitulizo, yani maanake umepewa mamlaka makubwa sana. Yani unashindwaje kutambua hilo?
Mm.
Mungu amewapa maarifa makubwa sana, lakini wanashindwa kuyatumia maarifa hayo. Mwisho wa siku wanabaki kusema kila jambo ni mwanamke. Lazima aseme mwanamke, kwa sababu mwanamke akitengenezwa vizuri ametengeneza dunia yote.
Mm. Ulimwengu mzima.
Mlima mzima umetengenezeka.
Mm.
Lakini akiharibika mwanamke, subhanallah, dunia yote imeharibika.
Sahihi.
Leo mimi nachokueleza, ukiingia kwenye mitandao huko kuna hekaheka nyingi sana. Yani kuna mtu tu mwanamke mwenzao anafanya challenge ya wanawake wenzie, basi wanawake wanacheza tu, kisa milioni 1 tu.
Mm. Mm.
Yani wanawake wamekuwa yani mpaka unajiuliza huyu dada ana akili sawa sawa, unaonyeshaje maungo yako ukiwa unacheza kisa milioni 1?
Mm. Mm.
Hii video itakaa kwa muda gani? Manake limetumika jambo baya kwa mwanamke.
Mwanamke huyu manake hajajua maarifa yake, hajajua nini nafasi yake.
Mm.
Lau kama angejua nafasi yake asingefanya kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Sasa mwanamke kama mwanamke, Allah akimjalia kipato, ndio sehemu ambayo moja ya mtihani mgumu sana katika maisha yake. Asipokuwa na athari ya ucha Mungu katika nafsi yake na katika moyo wake, subhanallah, maisha ya mume huyu yatakuwa ni maisha magumu sana, na yatakuwa ni maisha yenye udhalili wa hali ya juu sana. Kwa sababu mwanamke anapokuwa amepata kitu, kile kitu lau kama kisipohifadhika na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke huyo kukengeuka ni jambo rahisi sana.
Mm.
Na ndicho ambacho kinachokuja kutokea katika maisha yetu ambayo tuliokuwa nayo. Ni tofauti na maisha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ukimtazama na mkewe Mama Khadija, Mama Khadija ana miaka 40, ana takriban watoto kama wawili. Muhammad ana miaka 25, ni kijana kabisa, hoi hai. Na Muhammad ndio kwanza katoka kwenye biashara, na biashara yenyewe aliagizwa na Mama Khadija.
Mm.
Ana chochote hata cha kumpa katika mahari. Manake mwanamke mwenye sharafu, Khadija mwanamke mwenye heshima, amejitunza, amejihifadhi, anajulikana. Ukitaja Khadija unataja mwanamke wa kisawasawa, yani mwanamke aliyekamilika, sio kwa uzuri katika kila idara shekhe.
Katika kila idara. Mm.
Yani ukizungumza mwanamke mzuri ni mwanamke mzuri kweli kweli, kwa sababu wengi katika wengi walituma maombi, Khadija akakataa. Moja katika jambo ambalo Makuraishi waliokasirika kwa Mtume pia hili limo hili katika jambo ambalo walikasirika, kwa sababu haiwezekani unachukua hichi chombo, chombo kimenyooka, chombo kina fedha, alafu wewe ni kijana tu, hichi chombo kimekuelewa, inakuwaje?
Limo hilo. Mm. Kijana miaka 25.
Kijana miaka 25 una nini we Muhammad? Yani maneno yako yamekuwaje mpaka ukamkiribu? Lakini kuna watu wana fedha, maanake ni wanaume matajiri, kwamba huyu kwa nini katukataa, anamkubalia huyu.
Mm. Mm.
Sasa Khadija yule ndani ya nafsi yake na ndani ya moyo wake alipambika na kitu ambacho kinaitwa imani. Ilipopambika imani katika nafsi yake na katika moyo wake, Khadija alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija mali yake yote aliisarifu akaiweka kwa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaambia, mali yangu hii, wewe kuanzia sasa ndio mume wangu, kwamba wewe ndio kiongozi katika hii familia, wewe ndio utaniongoza namna gani tunakwenda katika maisha yetu, lakini wewe ndio kiongozi.
Mm. Mm.
Alipotoa mamlaka hayo tu Khadija, anatumwa Jibril kuja kuambiwa, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie kwamba Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba peponi, tena nyumba ya dhahabu kajengewa Khadija, ilhali yupo katika ardhi, kwa kuitoa mali yake ikapambanie masala ya kheri.
La ilaha illallah. Mm. Mm.
Leo wako wapi hao? Manake imani zao zimekuwa hazipo. Imani zao manake anaamini kwamba bana, hii nitatumia kwa ajili tu kwamba ana mipango, ana matarajio kwamba atakaa sana. Lau kama anasahau kwamba hapa duniani kuna muda mchache tu wa kuweza kufanya, wa kuweza kuishi. Manake jambo la kwanza ni jambo la kiimani. Ukiona unateseka na mwanamke ambaye mwenye kipato anakutesa kwa staili hiyo, manake imani katika moyo wake, imani haipo.
Haipo. Mm.
Manake na ukikosa imani, manake ni jambo gumu katika mambo magumu sana. Kwa nini? Watu huchanganya mara nyingine kati ya Muislamu na mu'min. Waislamu tuko wengi sana, ila waumini ni wachache shekhe.
Mm.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anawaeleza katika ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, akieleza sifa za waumini na kaleta sura special kuhusiana na habari za waumini. Maanake muumini wa kweli ni yule ambaye amefaulu kidhati kabisa, kwa maanake anamuogopa Mwenyezi Mungu kwa dhati ya kumuogopa. Ni tofauti na Muislamu. Muislamu ndio kama huyo, ndio kama hawa madada zetu leo ambao waliokuwepo ndio hao kaolewa, lakini bado ni Muislamu.
Mm.
Maanake hajakuwa na hofu ya imani ya kweli. Lau kama angalijua kweli imani ya kweli, maanake katika maisha yake yule mume ana thamani kubwa sana na ana heshima kubwa sana kushinda hii mali yake, kwa sababu hii mali hii inaweza ikafikia siku ikaungua ikapotea, lakini atambue kuwa huyu mume aliyemuoa ndo kamstiri yeye na kamstiri pamoja na mali yake.
Mm.
Na ndiyo maana ukirudi katika surati Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anafahamisha kuhusiana na kuoa mayatima ambao wana mali, wana vipato, manake unamstiri yeye pamoja unastiri na mali yake, kwa sababu asije akatokea mtu mbaya akaja akaichukua ile mali afu akamfanya nini, akamfanyia ufisadi na mbaya.
Mm. Na mali yake. Naam.
Hii ni nukta ya kwanza kwa wanawake.
Mm.
Nukta ya pili kwa wanaume. We mwanaume nawe pia inatakiwa ujikague, tusije tukabana upande wa pili ilhali wewe huna sifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na sifa.
Mm.
Sifa mbili za Mtume zilimfanya akachukua jiko.
Mm-hmm.
Mtume alikuwa as-sadiqul amin, mkweli na muaminifu. Khadija alipoona kwamba biashara yangu toka nilipomwagiza huyu Muhammad alivyorudi, mapato niliyoyapata na bidhaa alizokuja nazo ni tofauti na wale ambao nilikuwa nikiwatuma mara ya kwanza, kwamba wale walikuwa ni wezi, huyu kweli ni muaminifu. Khadija lile jambo likafanya nini?
Nikamvuta.
Likamvuta.
Mm.
Moja ya jambo ambalo linaweza kumvuta mtu ni kuwa na ukweli, lakini pia kuwa na amana.
Mm.
Unapokabidhiwa amana ifanyie haki. Leo inawezekana tukamsema huyu mke ambaye mwenye kipato, inawezekana huyu alimpa amana huyu mume, mume akaifisadi, mume akawa anaichezea, mume anafanyia mambo mabaya, ukaingiza doa katika nini?
Mm.
Katika moyo wake.
Mm.
Ulipoingiza doa katika moyo wake, maana yake imani nayo akawa tena haipo.
Haipo. Mm.
Lakini Khadija alikuwa na imani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alimuona.
Sawa sawa.
Maana yake kumbe nawe pia we mume inatakiwa ujikague kwamba bwana nimefeli wapi? Kumbe inawezekana mimi niliaminiwa alafu sikufanya uaminifu, nikafanya khiana. Kwa kama ulifanya khiana, maana yake rudi. Wakati mwingine kuomba msamaha si jambo baya.
Mm.
Nisamee, mimi nilikosea, 1 2 3, atakufahamu na atakuelewa. Lakini pia muombe Mwenyezi Mungu akutie taufiki ya kweli, kwa sababu wakati mwingine katika maisha yao, hususan maisha ya kawarira min fidda, ni maisha ambayo yana mtihani mkubwa sana.
Mm. Mm.
Yani ukiwa na fidda alafu kama hujafanya sana ibada ya kumwomba Allah, shekhe, kuna kuwa na mtihani mzito sana. Sasa huyu mwanaume maanake ajiseti yeye mwenyewe, akijiseti katika maisha yake kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa naye mke ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku, lakini katika kumruzuku maanake imani yangu mimi na ukweli wangu mimi ndio utasababisha kuweza kuwa salama kabisa katika maisha yangu. Inawezekana kuna mtu leo ikaoa mke ana fedha, na shekhe ule mke akimuona tu ule mumewe upiga magoti, na mke inawezekana ndio kila kitu na fedha anazo.
Mm. Na hela anazo. Mm.
Kwa nini? Wakati wa swala anamuona yupo kwenye swala, likiwa jambo la kheri anashiriki kwenye jambo la kheri, ikiwa biashara anakwenda naye na biashara anaisimamia vizuri. Una nini kwa mtu huyu?
Mm.
Manake si yote katika kheri anafanya.
Naam, tayib.
Unapata mwanamke anapata dhiki gani?
Mm.
Anapata tabu gani? Manake hapati tabu. Yani ule utulivu wa kweli kaupata, na ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema atakapowajilia man tarudhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akiwajilia yule ambaye ana dini lakini pia ana tabia, muozesheni.
Mm.
Manake huyu mume ana dini, maana mcha Mungu, ana imani, anafanya ibada, lakini pia tabia na mwenendo wake ni mzuri. Kwa mke anasema da, hakika mali yangu hapa imehifadhika na mimi pia nimestirika, iko sehemu salama, hana mashaka, hana tabu yoyote.
Mm. Iko sehemu salama. Mm. Mm. Mm.
Na wapo wao, usije ukasema hawapo. Wapo shekhe, wapo wanawake shekhe wana fedha na wanaume wao hawana fedha, lakini dunia ina mwanamke katulia, shekhe anamwambia mumewe kila kitu wewe simamia.
Dunia hii alhamdulillah.
Shashuhudia mimi, shashuhudia kabisa, na mke na mume anamwambia bwana, tutakuwa tunakwenda umra, yani hawachelewi, haipiti miezi mitatu wanakwenda umra, yani wanaishi hivyo.
Mm. Alhamdulillah.
Ni watu wa ibada, ni watu wa kheri, na mke yani kila kitu asema mume wangu, wewe ndio utanipa maelekezo, wewe ndio utanipa miongozo, wewe pitia utaratibu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mume anapitia, anakagua mifumo yote, na wanaishi katika mfumo.
Alhamdulillah. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, walillahi alhamdu, leo tupo na shekhe kijana hapa, ndio maana hata namna anavyoiwasilisha dawa anaiwasilisha kisasa ili tuweze kufahamiana. Sisi vijana tuna lugha zetu, tukizungumza tunaelewana zaidi. Sasa shekhe, kuna hawa maarufu, iko ni kipengele cha fedha.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu maarufu hususan wakina mama ama wakina dada, ule umaarufu unawatia kama wazimu hivi, kwa maana majukumu yake ya ndani kama mwanamke hayafanyi, hapiki, hafui, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Muda mwingine hata ile hitajio ambalo mumewe kaolewa kwa ajili ya lile jambo la chakula cha usiku cha kikubwa pia hakitoi kwa wakati, kwa sababu tu mimi maarufu nina fedha.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke kama huyu shekhe, ambaye pengine kuna mwanaume sasa hivi hapo mnyonge, kuna wanaume wanapigwa shekhe,
Mm. Kweli hakika hakika
wanapigwa Sheikh Kandauma, hii imekaaje hii?
mwanamke akiwa maarufu, na inawezekana bado hawajafahamu vizuri kwamba umaarufu kwa maana imma ni muonekano wake, kwa maana imma sura yake nzuri au bodi yake ni bodi nzuri.
Mm. Mm.
Sasa akahisi ya kuwa kila mtu anao uwezo wa kumtamani, kwa maana hata wewe ukiniacha yuko mtu wengi atanioa mimi.
Wapo wengi. Mm.
Kama kuna mmoja nilimsikia nikaona, wallahi kuna watu wanakuwa majua, kuna watu wanakuwa majahili kweli kweli, kwamba oh, niolewe mimi kila siku nifanye, yani niwekwe kwenye utaratibu wa ratiba, yani sinitachoshwa, si bora niendelee tu kuwa hivi hivi.
Do. Astaghfirullah.
Nikasema do, subhanallah, dunia hajajielewa.
Dunia.
Lakini ukimtazama huyo mtu kwenye utaratibu wa mitandao, yeye yuko uchi wakati wote. Sasa unajiuliza huyu manake kweli ataweza kustirika? Manake hafai, hata hana vigezo hivyo, hana sifa hizo.
Hawezi. Hafai. Hafai.
Sasa huyu ambaye leo anajiona maarufu katika kwa maana ya muonekano, kwa maana tayari ni superstar, nimwambie ya kuwa lau kama angalitambua na kujua, hawezi kufika thamani ya wale ambao walikuwa wazuri na walikuwa maarufu, ambao dunia itawataja na itaendelea kuwataja. Ukiwataja wanawake wanne bora duniani, maanake Khadija yumo,
Tayib.
Fatima yumo,
Tayib.
yani hawa ni wale ambao superstar katika wanawake bora ambao wana moja kwa moja gate pass ya kuingia peponi kwenda kustarehe. Wewe huna hata gate pass ya kwenda kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Do.
Lakini pia huo uzuri wako una time fulani tu, una muda fulani. Na mwanamke siku zote nikwambie Ayubu ndugu yangu, mwanamke yoyote duniani awe mzuri atakavyokuwa, ana siku 90 tu, ana ile miezi mitatu. Yoyote atakayekuwa ana miezi mitatu tu. Baada ya miezi mitatu hapo shughuli imeisha.
Mitatu ipi hiyo Sheikh?
Ndo kama vile ambavyo mwanamke anapokuwa anaenda kwenye mambo ya ada yake, hususan mwanamke akiachwa, si ana siku 90 za kukaa eda zile, kwa maana ya talaka moja, talaka mbili sasa, au talaka tatu. Maanake zile siku 90 zile mwanamke kuna kitu kinasafika katika mwili wake, anawekwa katika mfumo mzuri. Sasa hizi siku 90 hizi mwanamke yoyote duniani, maanake ule uzuri wake na kutamaniwa kwake kutaisha katika wakati huo. Wanaume wote unaotuona duniani, watu hubabaika na ile sura kwanza. Mtu atatazama sura, dai bwana, sura imenishawishi. Baada ya hapo hii sura akikaa nayo siku 90 tu kashaizoea, anaiona ya kawaida.
Mala.
Sasa hapa mwanamke sasa kuna vitu natakiwa avifanye ili sasa huyu ndo kila siku aione ile sura nzuri.
Sheikh, tutarudi muda nao ukiwaga mada nzuri, muda unakimbia. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi hapa. Naona Mukhrij Shamsi ananivuta shati. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuwa kama dakika 10 hivi, alafu tutakuruhusu na wewe ushiriki katika mjadala wetu huu. Kama una swali, unataka maoni kwa Sheikh Kandauma, yupo hapa kuhakikisha anajibu maswali yetu. Twende mapumziko mafupi. Mimi naitwa Ayoubu Mgema, nipo na Sheikh Ahmed Kandauma. Hii ni Niashirie, usiondoke, tunarejea. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa munaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu tena kwa mara ya pili, nikusalimie pia kwa maamkizi mema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, tupo katika kipindi cha pili cha kumalizia kipindi chetu kizuri cha Niashirie, na walillahi alhamdu leo kipindi kimekuwa kizuri sana ambacho tunatazama namna ya kuboresha ndoa zetu hususan kwa wanawake ambao wenye kipato. Sheikh Ahmed hapa amemzungumzia Bi Khadija, lakini pia ametoa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ule uaminifu wake, ule aswadikul amin, mkweli na mwaminifu, ndicho kilichompelekea Bi Khadija kumwamini kijana mdogo, kumpa mali, kumpa majukumu ya kifamilia. Tunaendelea hapa kutazama hili kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini Shekhe, pamoja na hayo ambayo tunayazungumza katika ndoa ili isimame, tunaamini ndoa yote ambayo mwanaume ukiisimamia hususan kwenye fulusi, yani wewe ndio ukawa unatoa mzigo, ndoa itadumu zaidi.
Ndio.
Lakini wapo wanaume hawataki kufanya kazi kwa kigezo tu kwamba mke wangu mimi ana hela bwana, mimi sifanyi kazi. Na pengine anamueleleza dada wa watu kwa sababu tu dada anampenda. Kazi hataki kufanya, hafanyi kazi kabisa kwa sababu anapendwa.
Malio,
Malio tunawaita.
kuna nukta kwanza hapo umeianzia, ngoja nianzie hiyo hiyo kwamba lau kama wangalifahamu na kutambua kwamba leo hii mwanamke anathamini sana, hata awe na mamilioni, hata awe vile atakavyokuwa, awe superstar, awe mrembo atakavyokuwa mrembo, lakini ile jasho lako unayotoa 10,000 yako au 5,000 yako, hii nimetoa mimi, mwanamke hii anaithamini sana, hata kama ana fedha za kutosha.
Sawa, karibu. Hata kama ana fedha za kutosha.
Yani ile unayompa wewe anaiheshimu kupita maelezo, kwa sababu wanawake, kuna lugha moja mimi hupenda sana kuitumia, mwanamke mkono wake ni umefunguka hivi, yani yeye kazi yake ni kupokea, sio kwenye swala la kufanya nini, la kutoa.
Kupokea la kutoa.
Lakini mwanamke ukimpa 10,000 yako au 5,000 yako au 3,000 yako ambayo unaamini hii nimepata kwa riziki yangu na jasho langu, ina thamani kubwa sana katika maisha yake. Hebu tazama mwanamke huyu huyu ambaye mwenye kipato, lau kama wewe ukachukua tu ua tu umeenda pale umelichuma ukampelekea, au pipi tu ukampa, hakuna kitu kina thamani kubwa sana katika maisha yake atafurahia kama hicho. Yani mwanamke anataka yani aone upekee kwake yeye, kwamba unamuonyesha ule upekee kwamba kweli unafeel unanipenda, ndicho ambacho mwanamke anataka. Maanake ukiweza kulionyesha hilo ni jambo rahisi sana katika maisha, yani umemuini kupita maelezo.
Umemuini.
Kwa ile pesa unaoiacha pale unapoiacha, shekhe, ile ina thamani kubwa sana. Sasa wanaume wengi hivi sasa ambao hususan hawa ambao mario, kuna wakati akiona mke analipa kodi ya nyumba, ikitokea maji ya Dawasco analipa, watoto shule analipa, kwa hiyo anasema sasa hivi mipango si anamaliza mwenyewe. Brother, nikwambie wewe mwanaume mwenzangu, kwenye hilo unapoteza maksi zako, yani unapoteza uhalisia wa wanaume wako. Ile arrijalu qawwamuna ala nisa, yani maana yake ule usimamizi wako unakuwa haupo, kwa sababu ile 5,000 yako 10,000 yako unayoiacha pale, ile yeye anaiheshimu.
Nisa.
Na hata kama ikiwa kalipa kodi ya nyumba, mwambie bwana, hii tuandikishane, hii unanidai, hii mimi nitakulipa. Hata kama imetokea mtoto kamlipia ada, wewe mipango haijakuwa sawa sawa, mwambie hii mimi nitalipa mimi, hii utanidai, tuandikishane. Yani bora akudai kwamba mimi hili ni deni, usije ukakubali kuvuka kwa wanaume wako. Kuna watu leo wanaume wao wamevuka majumbani kwa sababu wameyakimbia majukumu yao. Yani hili nalo wanawake wanalisema sana, kwa sababu tuna asilimia kubwa wanaume wamekimbia majukumu yao. Akishaona analipiwa kila kitu anasema na mimi sasa hivi si fresh tu, ngoja kashamaliza.
Kashamaliza huyo.
Umefeli brother. Chochote utakachokisema hakitokuwa na kauli katika nyumba hiyo. Kwa sababu una nini? Una kauli gani wewe tena? Wewe una maamuzi gani? Wakati maamuzi anafanya yeye, ikiwa kila jambo analisimamia yeye, wewe una kitu gani tena mwanaume?
Una.
Huna chochote. Lakini ukimwambia hapa tukubaliane bibie, makubaliano, umelipa kodi ya nyumba hii nidai mimi. Ya shule hii nidai mimi, nitaanza kulipa hata kidogo kidogo. Nalipa kweli. Ukiwa unamlipa brother, anaona mwanamke atakuheshimu na atakuthamini na atakuogopa. Anasema humu ndani nakaa na mwanaume, kwa sababu lazima humu ndani paseme humu ndani anakaa mwanaume.
Akili.
Akili mwanake akisema kulala watu wote wanalala, lakini sio akisema mwanaume kulala wanasema Ndio kwanza mtu achezea simu hana habari hata, yani anaona wewe nani unashughulisha na nini?
Hana habari maskini.
Yanatokea haya kwa sababu umeyatafuta wewe mwenyewe, haupo.
Wanaume wako haupo.
Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yani sote ni wachunga na sote tutaulizwa juu ya kile ambacho tufanye tulichokichunga.
Sallallahu alaihi wasallam. Tulichokichunga.
Maana yake mume utaulizwa, je, lau kama ulimfahamu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba mke umlishe, mke umveshe, wewe usipofanya majukumu yako akajifanyia mwenye, manake utakuwa na nguvu tena?
Na zipo.
Manake hazipo. Lau kama ukitekeleza, manake heshima yako na thamani yako itafanya nini? Itakuwepo. Siku akikuona kwamba huyu bwana leo ana na anajua, wanawake Mungu kawapa maarifa makubwa sana, akikuta ule mipango yake haiko sawa.
Hajakaa sawa.
Kwa hiyo utajua namna gani ya kumnyenganyenga, atakupa hicho kipato, lakini mwambie hichi tuandikishane. Hiyo nukta ya kwanza. Kwa hawa ambao sasa ni Mario, kwamba anasema mimi ni Mario bwana, nitaendelea kuwa Mario niseleleke. Anasema mimi ganda la ndizi nateleza. Na lugha nyepesi wakati mwingine usema bwana sisi tunafuata sunna ya Mtume. Wewe nikwambie Mtume yakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuifuata sunna ya Mtume kwa staili hiyo.
Wasimsingizie Mtume.
Wasimsingizie Mtume. Mtume alikuwa mpambanaji, alikuwa mfanyaji kazi. Ndio maana Khadija akamuelewa, na ndio maana hata Khadija alipokuwa amekabidhi kipato chake alikuwa anaona matumizi, na Mtume alikuwa akimwambia umeona? Khadija anasema yes, maana huyu anachokifanya ni sahihi. Na niwaambie, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia vijana, tena mmoja katika vijana ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliwaambia kumuita yeye, lakini anawaita watu wote, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawm. Enyi kongamano la vijana, yule ambaye anajiona ana uwezo wa kuoa na aoe. Wanasheria wakasema uwezo wa kwanza ni kuwa mwanamume barabara, uwe yani mwanaume hasa nganganga.
Nganganga.
Na vijana wanasema ndani, yani ikisema leo ndani Simba na Yanga, Simba na Yanga kweli, kinapigika kinapigika kweli kweli. Yani mtu akisema leo humu ndani kweli kweli, maana wakati mwingine unaweza ukaitwa mume wangu, kuitwa mume wangu ndani ifanye kazi. Unaweza uitwe mume wangu, kumbe ufanye kazi vizuri. Pambana shekhe. Mtume Bi Khadija alikuwa akimuita mume wangu, akimwona anakimbilia yeye mwenyewe, kwa sababu kazi ilikuwa inafanyika vizuri, vigezo na masharti kuzingatia.
Kuzingatiwa. Naam, naam.
Nukta ya pili sasa ni nukta ambayo wanaochuoni wakasema mke huyu atahitajika kuvaa, umveshe brother. Yani sio tena inapita mwaka mzima, miaka miwili shekhe, yani kila siku unapambana, unashindwa hata kile 50,000 30,000, yani hata kiji, yani mwanamke hata ukimletea kijimtandio tu shekhe, yani shekhe akikiona hata kama awe na mamilioni shekhe, kimtandio tu umempelekea shekhe, kile kina thamani kubwa.
Cha 2000.
Yani akiwa anakifunga kile shekhe anakumbuka, da, hii nimeletewa zawadi na mume wangu, hii yani kanithamini, yani mimi ananijali huyu. Lakini wewe uleti shekhe, wewe umeuchuna tu, umeuchubua tu, kila siku ngoma ngumu, hali ngumu, lakini ukikaa mipango mbili wewe una kazi ya kuseleka. Hapana. Sasa huyu ambaye anayesema kwamba mimi nitakuwa Mario, hapana. Uislamu unakataza, na ndio maana Mtume aliwaambia vijana, ukijiona huna uwezo maana yake tulia, jambo hilo halikufai, usiliingilie.
Usiliingilie. Asante Shekhe. Mtazamaji karibu bwana, nafahamu shauku uliokuwa nayo kuhusu kupiga simu hapa. Sasa nifungue uwanja wa simu. Tafadhali tujikite katika mada, tuzungumzie suala letu hili ambalo tunalitazama la changamoto za ndoa kwa wanawake wenye umaarufu ama kipato kikubwa. Ndilo ambalo tunalizungumza. Na walillahi alhamdu, Sheikh Kandauma leo yupo hapa kama dokta, anachoma mwanamke, anamchoma mwanaume. Ndio maana tunasema hii ni mahakama ya kutengeneza ndoa zetu, kwa maana kila mmoja anakumbushwa wajibu wake, nini afanye, nini azingatie. Kupitia namba ya simu ambayo unaiona katika runinga, piga simu, lakini hakikisha unashusha kabisa sauti ya TV yako ili tuweze kuzungumza kupitia simu na wala sio kusikiliza kupitia televisheni yako. Taratibu ni ule ule, unajitambulisha, unatokea wapi, swali fupi kabisa ili tuweze kuwapa pia fursa wengine waweze kushiriki.
Sio swali nasema.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam habibi, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Leo unaongea na Salumu Yusuf Bura, napiga simu kutoka Kisesedisa Kondoa.
Naam, Salum. Salum kutokea Kondoa, umemsikia Sheikh Kandauma?
Naam, nimempata vizuri sana.
Karibu, una swali, unataka ushauri? Karibu Salum.
Naam, mimi kwanza ni Nimpongeze na
Naam.
Allahumma amin.
nimtakie afya njema, Allah ampe umri mrefu wenye manufaa inshallah,
Naam.
Allahumma amin ya Rabb.
wote pamoja na wewe.
Allahumma amin ya Rabb.
Asante kaka, asante. Allahumma amin.
Ni kweli juu ya hilo, kuna sisi wanaume wengine huwa tunategemea sana kupitia wake zetu, hasa hasa wale wenye shughuli zao na nini, tunabweteka, tunaacha kufuata kile ambacho kwamba tuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kusimamia familia zetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwanamke hata kama ana pesa zake na kipato chake, kile ni cha kwake, cha kujiendeshea mipango yake, lakini sisi majukumu yetu yako pale pale. Sasa ni waase kwa wale ambao kwamba hubweteka kwa ajili ya kulishwa na wake zao na nini, basi wajue majukumu yao ni yapi. Na maana unapooa unaenda kuoa, lakini unajua kama kuna majukumu yanakupasa uwe nayo.
Naam.
Sasa unapooa mwanamke, hata kama mwenye hata kuoa mwanamke mwenye uwezo, lakini majukumu yetu yako pale pale. Kama alivyosema shekhe, unaweza ukamuomba labda kuna jambo fulani unataka kufanya, mwandikishane, mwambie bwana nitakurudishia, si vibaya. Lakini wako wengine wanategemea moja kwa moja alishwe, anavishwa na mke wake. Sasa ndio maana unakuta familia nyingi zinakuwa hazina baba, maana zinakuwa na mama tu, kiongozi kwenye familia anakuwa hayupo. Kwa hiyo familia zinakuwa zinalegalega. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha wanaume wenzangu kwamba tusiwe hivyo, tuwe na msimamo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha, tuzilee familia zetu, tuzisimamie familia zetu. Mwanamke akiwa na kipato na mimi nikiwa na kipato, basi inakuwa sawa sawa, lakini tusitegemee pesa za wake zetu.
Mambo mazuri.
Pesa za wake zetu zibaki kuwa za wake zetu. Endapo watatupa sisi basi kama mtaji na nini, basi inshallah tuendelee kusukuma gurudumu la kimaisha. Nashukuru sana.
Shukrani sana bwana kutokea Kondoa, ndugu yangu Salum. Allah kuhifadhi. Umezungumza vizuri sana.
Allahumma amin, sote pia.
Shukran, shukran. Naam, mtazamaji na wewe karibu, tuweze kupokea simu zenu. Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam.
Wa alaikum assalam.
Sheikh, zidisha sauti kidogo tusikilizane. Unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi? Halo? Haya, Shamsi mtu ambaye hayuko tayari, simu ni nyingi sana na muda unakimbia, laini inagombaniwa. Kwa hiyo tuwape fursa wale ambao wako tayari.
Hello, barakatuh.
Salamu, unaitwa nani ndugu yangu, unapiga simu kutoka wapi?
Hello?
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Musa Suleiman kutokea Kibaha kwa Matias.
Musa kutokea kwa Matias Kibaha, karibu.
Hello?
Karibu, tunakusikia. Punguza sauti ya TV. Nakusikia, karibu Musa.
Hello?
Musa.
Naam.
Nakusikia, karibu na kusikiliza.
Hoja yangu ni kwamba
Naam.
Shehe, kwa leo mada yake nimeielewa vizuri sana na nimemuelewa sana.
Naam.
Allahumma amin.
Ila isipokuwa kama alivyosema, kama mada yake ilivyosema kwamba sisi wanaume ina maana tujitambue. Halo?
Nakusikiliza Shekhe, tunakusikiliza vizuri, tuendelea kuongea Musa.
Sisi wanaume tujitambue pia na wanawake tujitambue. Ina maana mara nyingi sana sisi wanaume tunamsingizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kusema alioa mwanamke mkubwa, yani mwenye umri mkubwa.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi vijana ndio wanasingizia hivyo. Kwa hiyo hata mimi nikioa mwanamke ana kipato, kwa hiyo mimi sifanyi kazi, yani inatumia, inakuwa ndio njia hiyo, yani anatumia hiyo. Lakini kumbe sio kweli. Yani kila mmoja, ina maana ukikuta mwanamke ana kipato, ina maana na wewe ni utumikie kile kipato, yani ufanye kazi.
Sawa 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 sawa.
Yani ufanye kazi, kwamba kufanya kazi kukumuonyesha naye kumbe huyu bwana naye tuko pamoja naye. Lakini sasa wanaume wengi hatupo hivyo, ina maana hatupo hivyo. Ina maana kikubwa sisi tunaangalia tu kama Sheikh alivyosema hapo, yani kutumia yani kile kiliopo tu, yani wewe kulala kama ndio kulala tu ni kulala, yani hamna kazi yoyote.
Wewe unaamua kulala tu kwa sababu mwanamke anapambana.
Manake mwanamke anapambana, anatoka mara ana gari mara. Kwa hiyo hata ukamuita Ukaambia bwana, ila huwezi ukasikia hata anasema mume wangu la habibi wangu, hiyo la habibi huwezi ukaisikia. Lakini isipokuwa utasikia anakwambia tu, anaongea labda hata na marafiki zake, anaambia huyo hamna lolote, huyo nimemweka hapa kiganjani, analala tu, mwanaume gani?
Wewe hela huna mzigo. No. Shukrani sana ndugu yangu Musa kutokea Kibaha, maneno mazuri mafupi lakini matamu na yana ukumbusho. Allah kuhifadhi ndugu yangu.
Asante bwana, wewe shehe bwana.
Asante bwana, wasalimie kwa Matias Kibaha huko. Na mtazamaji, kutokana na muda tunatambua simu zenu, tutapokea simu moja ya mwisho. Alhamdulillah, kila mtu anapongeza leo, maswali hawana, umewaridhisha.
Allahumma amin ya Rab. Allahumma amin ya Rab.
Allah kuhifadhi sana.
Allahumma amin kwa sote.
Uwaga tukifanya kipindi na mashekhe, kipimo kwamba watu wameelewa ni hizi simu, kwa sababu ni mubashara.
Ndio.
Ukiona umefanya na shekhe afu simu haziingii, ni maana kwamba hakuna kilichoeleweka. Kwa hiyo kwa simu hizi Allah kuhifadhi. Salamu alaikum.
Kwa sote.
Salamu alaikum. Huyu anajisikiliza Shamsi, muda haupo. Salamu alaikum. Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani Sheikh? Unapiga simu kutokea wapi?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya TV Sheikh. Punguza sauti ya TV.
Alaikum salam.
Punguza sauti ya TV tusikilizane.
Tapunguza.
Haya ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Juma Japo.
Juma kutokea wapi?
Juma Japo.
Kutokea wapi?
Natokea Kagera Muleba.
Karibu kutokea Kagera ndugu yangu Juma, tunakusikiliza. Una swali ama maoni? Karibu.
Sawa, mimi nasema mara nyingi sana wanawake wenye kipato wakati mwingine ndio nature yao. Wanajua kwamba wao ni za kwao, za kwao, za kwako ni za kwako. Zao za kwao. Ila wewe anataka za kwako.
Okay.
Nasema hivi, hiyo nature ya wanawake wakiwa za kwao, wao ni za kwao, za kwako ndo wanataka zitumie.
Lakini si ndio maumbile yameumbwa hivyo?
Ndo maumbile, lakini sasa wewe wakishakuwa wote tunapambana nusu kwa nusu, wote tuweke mezani za kwake na za kwangu tutumie.
Iweke kati kwa kati. Ipasuliwe kati kwa kati, kila mmoja atoe.
Kila mmoja atoe, tuweke mezani, tuchange, tuseme tunafanya nini, lakini za kwako ndo anataka ziwe za kwake.
Na shukrani bwana. Tutamuuliza shekhe hilo kwamba la nusu kwa nusu linafaa. Tutamsikia shekhe anatuambiaje.
Kama yeye ana mali na mimi na mali, tunaweka sawa, tunaweka mezani yote sawa sawa.
Sawa. Shukrani sana Juma kutokea Kagera. Tutakwenda nalo ili kwa shekhe tumsikie anatuambiaje kwenye hilo.
Sawa
Shukrani. Wakina mama leo mko wapi?
sawa sawa.
Kipindi hiki kinaongoza kupigiwa.
Naam.
Naam, shukrani, shukrani Shams, shukrani. Kipindi hiki kinaongoza kupigiwa simu na kina mama. Mama yangu Ummu Bilali, Jannat Yasin Majura, Ummu Aisha, mko wapi leo? Ama mada imewafikia. Karibuni, sijawasikia wakina mama. Nitoe simu moja upendeleo, huenda tukamsikia mwana mama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haya, moja ya mwisho, muda unakwenda kweli kweli. Maanake nataka nitoe ofa lakini naona muda unakimbia. Salamu alaikum. Bahati mbaya. Haya, rudi tena, rudi tena, tumalizie upande huu wa simu ili tumpe shekhe nafasi ya kuweza kutufungia mada yetu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Haya, nadhani tuishie hapo kwenye upande wa simu. Allah wahifadhi wote ambao wameshiriki, lakini wewe ambao hujapata laini na bado mnaendelea kupiga, tuwaombe tu muendelee kutazama Africa TV, lakini pia kipindi hiki kitarudiwa kesho insha Allah, mida saa 11 nadhani, kama ratiba itakuwa vizuri nitawakumbusha. Sheikh Kandauma, bila shaka ulisikia simu kwanza, ndugu yetu kutoka Kondoa amekupongeza sana.
Allahumma amin.
Na akapigia msumari akasema ni kweli wanaume tunabweteka sana na mali za wanawake. Lakini Musa kutokea Kibaha amesema anakupongeza kwa kazi kubwa, lakini pia amekumbusha kwamba kila mmoja inabidi ajitambue, mwanamke utambue nafasi yako na mwanaume. Ndugu yetu Juma kutoka Kagera anasema wanawake wenye kipato wao hawataki kutoa nusu kwa nusu. Nadhani huyu ndo akumjibu, wengine walikuwa pongezi. Anasema mwanamke kama wote tunafanya kazi, Basi kama kodi 300,000 toa 150,000, 150,000. Huyu amemuelewa vizuri kweli Mtume Muhammad.
Inawezekana akawa bado hajafahamu, ngoja tumfahamishe.
Sawa.
Uislamu unaruhusu makubaliano, hata kama, kwa sababu ndoa ni mkataba, maanake ndoa ni mkataba wa watu wawili. Kwa hiyo mnapoingia mkataba pia mnaweza mkasema, bwana, kuna kiwanja kinauzwa milioni 5, wewe utatoa milioni 2.5 na mimi milioni 2.5. Mnaingia makubaliano, unatengenezwa ujenzi pale, mnashiriki kwa pamoja kwenye milioni 10, milioni 5, milioni 5. Manake haya yanakwenda by document kwamba mmeshirikiana kwenye hili jambo. Hata ikija ikatokea kwenye kuachana au kwenye kufa, manake hii itagawiwa. Mwanamke atachukua sehemu yake, kama milioni 100 itauzwa, mwanamke 50 na wewe 50. Utaratibu wa Uislamu unafanya nini?
Unautambua.
Unautambua na unaruhusu, wala haina shaka. Na ndio pale ambapo wakati mwingine watu hudhani na kufikiri kuwa Uislamu umemnyima haki mwanamke. La, Uislamu umempa haki mwanamke kwamba kusema bwana atakapoondoka kwa nini naye asipewe mali, anapewa kithumni tu. Ndio kwamba mbona naye alishiriki kwenye labda alipokuwa anampetipeti mume, anampa utulivu, ushauri na nini.
Ushauri.
Unapozungumzia masala ya kibiashara, maanake ni kuingiza pesa. Maanake pesa ni makubaliano, au bidhaa yote ni makubaliano. Maanake anapopewa kithumni ndio haki yake. Lakini mkija kwenye masala, bwana, hapa tumekubaliana hii biashara au hili jambo tutatengeneza, hapo maanake Uislamu pia unaruhusu. Sasa maanake mwanaume anatakiwa atambue na ajue kuwa ukiwa mume, mwanamke akiwa ana kipato maanake kakuzidi wewe, mume simamia majukumu yako, kwa sababu wewe ndo una haki ya kumuongoza yule mke. Manake usije ukasema na wewe ukaanza kuvimba, manake kuna baadhi ya wanaume wanavimba, ndo kama lugha hiyo ya kuvimba kwa sampuli sasa kwamba wewe kama vipi, wewe si unapata hela utajinunulia mwenyewe, kama vipi kodi ya nyumba, kama vipi tulipeane nusu kwa nusu. Brother, bado hujamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unapopeleka posa yako, je, wewe si ulipeleka posa naye ulimwambia atoe nusu kwa nusu?
Hapana.
Wewe si ulitoa ulipoambiwa milioni 2 ukai na hela anayo, wewe umetoa.
Na pengine na hela anayo zaidi ya milioni 2 mwanamke, lakini wewe umetoa. Sababu ni utaratibu.
Ni utaratibu, manake umechukua dhamana yako kwamba wewe unakuja kuleta katika maisha yako. Manake unapomleta katika maisha yako, huyu anatakiwa akae katika utaratibu wako, na utaratibu wako manake ili uwe mwanamume kisawasawa, ni mwanamume ambaye anasimamia majukumu yake. Yani majukumu yako yanakupasa usimamie. Mke akitaka kuvaa umveshe, akitaka kwenda hospitali umuhudumie wewe, akitaka kula umlishe. Manake hayo ndo majukumu yako na ndo utapata heshima yako. Lakini ukisema atoe nusu na wewe utoe nusu, brother, ipo siku tu wanawake wana vile vitu, ule wema wa kila siku yeye anaweza asiuone, lakini lile baya la siku moja litaharibu yale mema yote. Kwa usikubali ukaja kutukanika. Kubali brother, kile unachokipata hata kama ni kidogo, lakini unakiweka pale, unamwambia, atakiona kina thamani, atakiona kina heshima, na ndipo ambapo utajua kwamba humu ndani nina mume ambaye anajua majukumu yake, anajua utaratibu wake. Huyu ndio mume sahihi. Ikija sasa wakati mwingine katika mahaba, ndugu yangu Ayubu, kuna kuwaga na mahaba.
Naam.
Mwanamke ukimliwaza shekhe vizuri, hakuna kiumbe anatoa pesa kama mwanamke brother.
Ala.
Amini nachokueleza. Mwanamke hata iwe mchagoni, shekhe anaenda kuitoa.
Ah.
Wapo shekhe tena wa kweli kweli. Wewe tu ukamtengenezea utaratibu wa mahaba ya kweli na ukaonyesha mapenzi ya dhati kwake, shekhe ataitoa, atakupa. Yani wewe umeonyesha mapenzi, akiona ndani anapata utulivu mzuri, mambo yote mambo yake anapata uzuri, shekhe atasema basi mume wangu, hii nimekupa tunawe kama zawadi. Wangapi wamenunuliwa wanaletewa kanzu?
Wengi.
Wangapi wananunuliwa mashati wanaletewa kama zawadi? Na yeye mume hajaleta zawadi hata siku moja, lakini mke anaenda sendo, akiona anamnunulia anamletea, kwa sababu kuna kitu umemfanyia kizuri.
Wengi.
Fanya kitu kizuri shekhe, utaona raha.
Mahaba. Shekhe, mimi nikushukuru.
Ewa.
Dakika moja kuifunga mada yetu hii. Hii ilikuwa tunamjibu ndugu yetu kwenye hii changamoto ya ndoa kwa watu ambao wenye fedha. Je, tusioe watu wenye mzigo? Na kama tunaoa tunafanyaje? Dakika moja tumalizie.
Neno langu la kumalizia katika hili, maisha tunayoishi ni maisha ambayo hivi sasa lau kama tutaendelea nayo tukasahau maisha ya akhira, tutakuwa tumefeli sana. Ndoa ni mustakbali wa maisha ya akhira, na ndoa ni ibada.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya dua akiomba sana, Allahumma la aisha illa aishul akhirah, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira.
Sasa.
Jiulize katika maisha ya ndoa yako, kwa sababu ndoa ni ibada. Je, mke anaifanya ndoa kwake ni ibada? Mume anaifanya ndoa kwake ni ibada? Je, wamekuwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tumekuwa umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya.
Sasa mama, naam.
Kituo kikubwa ni kituo cha maisha ya ndoa. Je, leo hii ndoa zetu tumezipeleka katika ibada ya kweli, au ndoa zetu tumezipeleka katika hawa, matamanio ya kidunia ambayo haya matamanio brother, utaondoka na nyumba, utaondoka na gari, wala utaondoka na uzuri wako. Mwisho wa siku uzuri chini ya turabu katika mchanga, na wale wadudu watakula, ule mzigo utaliwa, ile sura italiwa, lile gari utaliacha, ile nyumba utaiacha.
Subhanallah.
Maanake maisha ya akhira ni maisha ya kuzingatia sana, kwa sababu wala al-akhiratu khairul laka min al-ula.
Min al-ula.
Yani yoyote mwanamke mwenye pesa, mwanaume ambaye huna yote, afikirie ipo siku mimi nitakwenda akhera, hivi vitu nitaviacha. Je, kama ndoa ni ibada kwangu katika maisha yangu, naitendea haki ndoa yangu? Maanake ili uitendee haki, maanake jiulize, Mtume alituelekeza vipi? Qur'ani inatufahamisha vipi? Tunaucha Mungu katika maisha yetu? Inawezekana ukawa unalalama na kulia, kumbe wewe hujatengeneza utaratibu wa ucha Mungu katika maisha yako.
Shukran sana. Inawezekana wewe ukawa unalalama na unalia, kumbe wewe hujatengeneza utaratibu wa ucha Mungu katika maisha yako. Maneno mazito sana ambayo Sheikh wangu Ahmed Kandauma hapa anafunga nao. Sheikh Ahmed, mimi nikushukuru sana. Allah kuhifadhi sana.
Allahumma amin ya Rabbi, kwa sote
Usitukimbie sana, wewe unatupitia pitia. Nimemwona Idris anatuambia kitambo ndugu yako hapa kakukuta kashtuka.
insha Allah, insha Allah, insha hakika, wala haina shaka,
Wewe unapita bwana, kila Alhamisi wewe upo mjini maskani yako hapa, wewe unapita hapa tupige, ndo kazi yenu mloichagua.
insha Allah.
Allah kuhifadhi sana. Shukran sana.
Allahumma amin ya Rabbi, asante.
Sawa, tukushukuru na wewe mtazamaji ambaye ulitenga muda wako na umeweza kushirikiana na sisi, wewe ambaye umepiga simu, wewe ambaye hujapiga simu, mpo wengi sana ambao mnatazama kipindi, meseji zenu ni nyingi ambao mnapongeza. Allah wahifadhi. Lakini kubwa haya tunayoyaongea tuyafanyie kazi, isiyo nafurahia tu. Sheikh Kandauma anatoa mawaidha mazuri, Ayubu analeta watu wazuri kwenye vipindi. Muhimu ni wewe kuyafanyia kazi. Kikubwa tunataka ndoa ziwe sababu za kwenda kufikia uchamungu ambao Sheikh ameusema. Lakini pia kesho ni Ijumaa, ama leo ni Ijumaa kwa mujibu wa Uislamu Magharibi, tayari siku imebadilika. Kesho hutuba ya Ijumaa Africa TV itakuwa mubashara katika mada inayosema tukumbushe kwa Qur'an, aya sura ya 50 aya 45 kama nitakuwa nimechapia, lakini almuhimu Masjidi Taqwa ndio ambayo itakuwa hutuba yetu, na si mwingine ambaye atakuwa anazungumza bali ni Sheikh Hashim Rusaganya. Kwa hiyo wale ambao watakuwa mubashara wategemee hilo. Nikumbushe kesho ni Ijumaa, kuwahi msikitini, lakini pia kusikiliza hutuba mbili pasipo kuchezea simu wala kuchezea mkeka, ili tuweze kupata faida. Lakini moja kati ya sunna iliyosuniwa ni kuvaa nguo nyeupe, sio nyeusi kama yangu. Uvae kanzu kama ya Sheikh hapo. Idrisa, mweka rangi ya Sheikh tuione kanzu yake. Hiyo ndiyo nyeupe. Hii ya kwangu nyeusi nimeivaa leo Alhamis. Kesho ni siku ya nyeupe, tunukie tuwahi msikitini. Kwa niaba ya timu nzima, Idrisa Mwaita alikuwepo kwenye upande wa uchanganyaji picha, Shams Nyamoga alikuwepo kwenye kuset kamera na maelekezo. Mimi naitwa Abu Mgema.
Biriani wasisahau, na hata mke akijiona vizuri, kesho tengeneza mchele wako vizuri, pige, au hata kama wali nazi utengeneze vizuri.
Biriani eh? Kesho siku ya biriani.
Ijumaa unakulaje ugali shekhe?
Basi nimekumbushwa kesho Ijumaa sio siku ya kula ugali, biriani ama wali wenye nazi nyingi tunaita wali nazi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.